Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We nimeamini kwamba uchungu wa mwana anayojua ni mzazi, lakini munasemanga uchungu wa mwana anayojua ni mzazi wa kike. Abego, anayojua ni mzazi wa kiume, yaani wanaojua wote tuseme. Ni wangapi wamekutana na hii video ya huyu Mwarabu eh? Sijajua ni Mwarabu, nitawekea hiyo video hapo muweze kuangalia, kwa sababu polisi ni wa Saudi Arabia na huyo mzee ako hapa hapa Saudi Arabia, ni mix guys. Hawa binadamu si kwamba tu wanatutriti sisi kama wanyama. Hawa watu kama hii nchi si ya kwenu, utakiona kivumbi na macho. Licha hivyo, hata kama wao wenyewe tu wanauana wao kwa wao tu wanauana. Jiulize na wewe mwenye pengine mama ndo wa hapa, baba si wa hapa. Guys, kuna huyu kijana mwenye sijui niseme alipiga mwenzake ama ni hasira ama hata sielewi ni nini, kwa sababu walikuwa wanapigana kati kati ya barabara. Sasa wacheni stori eti ya Saumu abego Saumu, mulisema Wakenya ndo wametuonyesha majanga, pia wao wametuonyesha majanga hata more than yao ya Saumu. Ni marafiki wawili wenye walikuwa kwa gari moja, ghafla mmoja akapandwa na hasira, ni kama walikosana. Au watu wanakuanga na hasira zingine za kifala zenye mtu akikaa akijifikiria baadaye ana regret, kwa nini nimefanya hiki? Kwa nini nimefanya hiki? Ndio nimegundua kwamba saa zingine guys, munaona hata huyu bosi wangu hapa, saa zingine anaweza akakuja akakupigia kelele bila sababu. Anaweza akakuja, "Matilda, ushuhada yaba ana ma barif wena ana ma cadet inti cadet wala sali sa risa liha zoji haginti wala waladi haginti la inti shagala lazim maalum kulu shay." Mimi langu huwa nanyamaza juu najua upige kelele, at the end of the day wewe ndo fala, mimi nitachukua mshahara wangu. Piga kelele utakavyo mama, piga kelele utakavyo babangu, bora si mshahara wangu umegusa simu. Ataenda akae chini, atapiga kelele, akae chini alafu ashuke. "Matilda, khalas ana لقيت هذا شيء. ليش بابا انت جات تصرح كتير على كده؟ خلاص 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 اسف اسف اسف." Anakwambia hivyo asif, na ndo ametoka. Kitu kilichonifanya nikatoka na machozi guys ni yule mzee, kwa sababu yule mzee ukiangalia hivi vile kunaenda, huyu baba alikuwa ni innocent, lakini anakufa kwa sababu ya mtoto wake. Amekubali kukufa kwa sababu ya mtoto wangu. Oh my God, Jesus. Kuna msemo mmoja wa Kimijikenda huwa inasema kondoo alitiwa kisimani na mtoto wake. Yani kondoo alitiwa kisimani, kondoo aliingia kisimani kwa sababu ya mtoto wake. Nimeamini ni kweli, nimeamini ni kweli, nimeamini ni kweli. Huyo baba amesema hapana, sitaki kuona mwanangu akifariki nikitizama. Amekubali kubeba makosa ya mtoto wake. Amekubali kubeba yale makosa ya yule mtoto wake aliyoyafanya. Nimesikia imani. Guys, ni vile nikiweka sauti itakuwa copyright, kwa sababu rules za YouTube utakapochukua sauti ya mtu mwingine kuiweka hapo, hiyo inakuanga ni copyright, watatoa. Lakini I wish kuna vile ningeweza nikawasikilizisha. Anaulizwa mara mbili mara mbili.
Wacha mtoto wako, kwa sababu mtoto wako ndo amefanya, wacha abebe madhambi yake. Anasema hapana, ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Kalini ana muti, ana umri kibira, kali riali hagiana, kalini riali hagiana. Ya salam, Jesus! Yaani mtu anaenda anaungama makosa, maskini. Hata hawa polisi wa hii Saudi Arabia pia nao hawananga utu. Unaona, ingelikuwa ni makosa, ni mtu Kenya amefanya hivi, guys, angesamehewa, angesamehewa, angesamehewa. Lakini hapa, lakini huyu kijana naye aligonganisha huyu jamaa, kumgonganisha katikati ya barabara. Munaona kama vile alivyofanya Saumu. Sasa wacheni ya Saumu, yeye alienda akamshikilia na hasira akamgonganisha chini katikati ya barabara, magari zote zikasimama hapo. Lakini before watu watokelezee waende watizame, already kijana alikuwa amekata roho, alikuwa amefariki. Hawa watu wana rules zingine zenye ni za sijui niseme ni za nini. Halafu ngojeni niwaambie kitu. Kuna wakati huyu kijana wa hii nyumba sijui alifanya nini huko kazini, akashikwa. Alikosana na mwenzake juu ni mwanajeshi, si akashikwa, akaletwa hapa, si akapelekwa Riyadh polisi. Guys, unaenda mahali kutizama. Huyu mwanamke aliniambia, Matilda, liyom ana bidruhi shufa Abdulaziz. Ambia khalas ana bidruhi ana wiyak aje ana ruhi mak. Akaniambia la mafi mushkila, yalla. Tukaenda. Usifikirie eti jela ya hapa ni sawasawa na ya Kenya, ni vitu viwili tofauti. Nakwambia kitu kilichonishangaza, yule anakuja kama amefungwa kitambara cha redi kwa macho hivi. Kwa hivyo yeye ni sauti tu, anajua huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni Matilda, huyu ni, lakini haoni chochote. Nikasema oh my God. Kwa hivyo ina maana Kenya wako laki, nchi zingine ziko laki. Mtu hata kama amefanya makosa anaenda pale, munaweza mkaongea mkaonana. Unaruhusiwa kuenda kuingia kukaa na mtoto wako hata kama ni 10 minutes or 15 minutes. Guys, katika hii nchi ni different. Ukishikwa hapa upelekwe polisi mwenye atakutembelea, mimi nilisema toba toba, siwezi rudi huko tena. Nilimwambia huyu mwanamke, kumbe hivi ndo venye mnafanya, hivi ndo venye watu wanafanya. Nilimwambia la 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 la, khalas ana ma ruhi mara thania habibti, anti ruhi lahal ana la. Halafu sasa ndo kitambo uende umuone hiyo place venye inakuwa, unaingiwa na woga, yaani ni hapo tu mlango fungwe bwebe, shamaka shamaka hapo ndo mlango sasa, kile kimulango sasa kifungwe, maana huwa ni lilaini lile lirefu, halafu eti hauendi kama hivi venye shagala la. Nilivaa buibui, nilitia buibui, nikatia ninja, katia ninja kama venye wanatia ninja. Ha, tuende nalo. Alikaa huko wiki 2, lakini kile kilio alilia. Hata saa hii huwa akikuja hapa akipiga kelele, namtizama namcheka, namuuliza kef Abdulaziz ala sijel kef. Ah, nchi ina mateso guys, hii nchi ina mateso, hii nchi ina mateso.
Sijajua wale wenye huwa wanashikwa wa Kenya wanashikwa wanapelekwa huko ndani. Ndio maana mtu akishikwa akipelekwa huko akirudi. Kuna huyu mwenye alikuwa anajua, alikuwa anajiita nani Junior kule Facebook, mwenye alikuwa ni mtetezi sana wa wana Gulf. Before kamatwa roho chafu, kuna mmoja mwenye alikuwa ni Mkikuyu I think, alikuwa ni mtetezi wa wanagulf kupindukia, lakini alitiwa jela miezi ya kuhesabu tu, alienda Kenya akanyamaza. Ndo nilijiuliza nikasema kuna siri kubwa huko ndani, kuna siri. Kama ni siri basi ni siri kubwa iliyoko huko. Mi kitu yenye kinanihuzunisha zaidi ni huyo baba, ni huyo baba. Watu wanakuja hapo wanamuuliza. Sasa niulize, hata huyu baba akiuawa, huyu kijana atakuwa na imani kweli na amani kweli? Ah, ningekuwa mimi ningesema ni uweni, ama ni uweni mimi na babangu. Really? Mimi siwezi acha babangu hivyo, hata kama uhai si matamu, uhai ni mtamu, but siwezi nikaacha babangu design hiyo, kwa sababu ni makosa ni yangu mimi, si ya babangu, hayamuhusu. Hata nikipigana yeye hakukuweko. Oh my God. Jesus. Nasikia mwili hata umeniingia baridi guys. Nimeangalia hiyo video hivi nikasema mimi Mungu. Hii nchi nikienda Kenya tena sirudi. Kila siku nasema nikienda sirudi na nikienda narudi. Lakini ukateleza ukafanya makosa kwa hii nchi, kile utakachokiona hautawahi kukifurahia katika maisha yako yote. Hii nchi siyo guys, hii nchi siyo. Kama unacheza, kama watu wanacheza wacheze na sehemu zingine. Hii nchi unaweza ukatiwa ukauawa na usijulikane hata ulikopelekwa. Hapa Riyadh kuna mahali pengine kuna msitu. Huyu mzee aliniambia pale ndo kwenye watu wafanyikazi wengi sana wakifanya makosa upelekwa kule. Wewe ukiangalia hapo mahali kwenye unaambiwa wafanyikazi wengi wakikosea kupelekwa kule, venye kuko ni kama tu hiyo jela, sijui ni jela wapi hiyo yenye ukikosea kitu mtu anajifanya anaongea na wewe, mnapiga story, mnapiga story, anakupeleka hivi, unaenda unapiga unakanyaga mahali kuna shimo, wewe hata hujui, unajikuta umeingia ndani na ndio hivyo umefariki. Haijulikani hapo ndani kuna moto, kuna nini, kuna nini, haijulikani. Huyo askari atapiga na wewe story tu taratibu taratibu, huku anatembea na wewe, lakini ye amelenga kabisa ile direction, anajua huyu akifika pale lile shimo litafunguka na ingie. Wewe unaona basi hata sina shida pale. Sasa ndo unaenda unaachiliwa, ukiachiliwa pale unaingia ndani. God forbid. Hii nchi abedhani katani, Mwenyezi Mungu anisamehe tu anipiganie, lakini kujikuta tena mimi ni monimo, ni monimo, nimeogopa guys. Ndio maana kila mwenye anafungwa katika hii nchi kama si wa hii nchi akienda eh? No more turning back. Mnaijua ile nyimbo no more turning back eh? Yaani ukitoka tu huku hata sijui ni adhabu gani yenye huo mtu unapewa. Senje peke yake ndo anaweza akatuelezea kuzisenjia shawa ikajela. Mungu tu atutetee haki. Mwenyezi Mungu tu asaidie huyo mzee, wasimuue. Mimi naweza nikasema hivyo, namwombea tu asiuawe, kwa sababu hata wakimuua watapata dhambi. Ameungama makosa, ameungama makosa kwa ajili ya mtoto. Wangechukua ule mtoto wamfunge, hata kama ni maisha, lakini hata wakimfunga maisha huyu mtoto, huyu mzee naye atakufa, kwa sababu ni kama roho yake kubwa iko kwa ule mtoto wake. Ushawaiona ile mtoto, mzazi anapenda mtoto mpaka akimkosa, kama tusemeni Kenya, hiyo kitu ili happen juzi Kenya. Leo Walizika kijana wa huyo mama, wiki iliyofuatia wakazika huyo mama. Kwa sababu gani? Ya upendo. Kuna kitu alikuwa yule mama anakosa, akaona afadhali niende na yeye tukakutane